Sasa ukitazama utaona ile picha ya wokovu ninaosema imepotea, haipo, haionekani kwenye maisha ya watu, ishapotea. Lakini mimi nasema hivi, huyu Mungu aliyetupa kuishi na kutufunulia hizi siri ambazo maaskofu zimefunikwa hawajaziona, wachungaji imefunikwa hawajaiona, waimbaji wamefunikwa hawajaiona, wanatazama kuimbaji, wanatazama kwa maarufu, wanatazama mafungu ya kumi. Akatufunulia sisi watoto wachanga siri kama hii. Hapana, nitamwabudu Mungu, nitamwabudu sana, nitamwabudu sana kama mtu fulani ambavyo yeye anasemaga, nitamwabudu Mungu wangu mpaka nizeeke sana sana, nitamwimbia Mungu wangu mpaka nizeeke sana sana. Naamini kwa hii siri na raha tuliyoipata ama niliyoipata, nitamshikilia Mungu. Sasa walokole, huo sio wokovu, ni ndimu hiyo. Ndio maana watu hawaelewi kwa sababu maisha yenu yameshakuwa ni ndimu, ni ndimu, ni ndimu, haina ladha. Lakini nikisoma maandiko katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolea? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Yaani kwa ulokole mlionao walokole wengi sio chumvi, umeshindwa kutia ladha kwenye maisha ya watu, na kwa sababu hiyo watu hawaoni thamani ya wokovu, hawaoni thamani ya Mungu unayemwabudu. Mimi nimeona faida, na kwa faida niliyoiona nasema Mungu nakushukuru, nitakuabudu sana katika siku nyingi utakazonipa kuishi, nitakuabudu sana. Siku nyingi ulizonipa kuishi nitakuabudu sana sana sana. Hivyo ndivyo ninavyotazama. Nimekusudia kuwa chumvi, kuunga kwenye maisha ya watu wakolee. Hata wewe ni shauku yangu kwamba natamani na wewe ufurahi kama mimi ninavyofurahi, ufurahie ibada kama mimi ninavyofurahia. Hata wewe nilivyofurahishwa na babangu. Unajua, namshukuru sana babangu huyu kwenye picha hapo namuona. Nasikia vizuri sana kwa ajili yake. Nasikia vizuri sana kwa sababu kanisaidia sana sana kujifurahia mimi, kufurahia maisha kanisaidia sana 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 baba. Mimi nakushukuru sana babangu. Katika mstari wa 14 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya kilima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Huyo ndio mtu mwenye ladha ya wokovu. Huyo ndiye aliyeiona raha ya wokovu. Wengi wenu mnaingia makanisani kumwaibisha Mungu. Tunapata shida hata kuwahubiria watu na kuwashuhudia. Wote wanakuambia kwa namna ambavyo makanisani sasa hivi watu kwenye kwaya kila mtu ana wake, wachungaji wenyewe wanazini, si nini. Mnatupa shida sana nyewe watu wa Mungu. Lakini mimi ngoja nikwambie, yote unasikia, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Yeye habadiliki. Ni Mungu aliyetusaidia, Mungu aliyewasaidia wale wa zamani ndiye anayetusaidia hata leo. Naamini hata wewe yaweza kukusaidia. Mungu akusaidie sana na jina la Kristo libarikiwe.